Ananichanganya, nimeingia kwenye penzi zito dada. Yaani huyu mtoto ananivuruga. Hebu acha shobo bwana, kwani utamjua? Hata umjui. Aya, anaitwa Gozi. Shoga yangu ndakupigia, subiri kwanza. We Chobo, unafanya nini hapa? Na umesikia nini?
Sijasikia chochote shangazi.
Liangalie kwanza. Kazi za kiume zinakushinda, baadaye utoke uende kupambana na wenzio, una kazi ya kusikiliza tu umbea. Hebu itokee hapo.
Tulio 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 nkikulu washikaga haluganga lwa Nyanda Masai ana matatizo gako pyagose digalagula nadebagishile kukoya didebagete nakubona gubudinke kubing'we wali unyanda ali hukoya uli unsola wamita kunzila pyimalwa gete aliyokuchengela ila hana washikaga hali Nyanda Masai amatatizo gako pye nalega malilelo akubiza wako akukufatagila hulitogwa. Tuliho tulio nkikulu.
Asante mganga, nimekusikiliza toka mwanzo, lakini hakuna nilichokuelewa. Nilikuwa naomba samahani uongee Kiswahili tusikilizane.
Ukuteba tu ngikulu, utanielewa tu, utanielewa nini namaanisha. Mama, nimekuona unatoka nyumbani kwako winji winji, umefika kwa mganga, mganga Nyanda Masai, na matatizo yako mimi nimeyaona fika unavyoteseka mama. Kila siku unambembeleza kijana, unataka kumtuliza, lakini anakukwepa kwepa. Mara kibao umetembelea waganga wa uongo na kijana amezidi kukukimbia, lakini umeshafika kwa kijana Nyanda Masai. Mimi nitakufanya huyo kijana awe chini ya himaya yako, atakupenda na atakupapatikia na atakusikiliza, na neno lako kwake litakuwa sheria. Kila unachokitaka atatii. Hapa ndo kwa mganga Nyanda Masai. Matatizo yako mama yanaenda kuisha, furaha yako uliyokuwa unaililia itarudi kwenye mikono yako na utaimiliki mamangu.
Nashukuru sana mganga kama ukinisaidia. Nake unavyoniona hivi nimezunguka sana na kwa waganga wengi sana, lakini hakuna hata mmoja ambaye amewahi kunisaidia. Lakini kwa kuelekeza kwangu hapa, ninaamini mguu wangu huu nikiutoa naenda kufanikiwa, na nikifanikiwa nitafurahi sana. Lakini nitaka kujua gharama yake ni bei gani?
Hapana mamangu, mama, mimi uganga sio wa kwangu, huu uganga ni wa wazee, nimerisishwa na mizimu. Mimi nitakupa dawa, wewe nende ukatumie hiyo dawa. Ukishapata majibu utaleta zawadi kwenye mizimu.
Nimefurahi sana kusikia hivyo, nake huko ndiko kuwa naenda. Jamani, ni wanatamaa. Yaani mtu anakuambia ulete unyoyo wa mamba, mwingine ulete milioni 1, mwingine sijui nini, lakini hapa nimekuja bure kabisa. Nashukuru sana.
Karibu karibu mama, tuje tukasimbe bugota mipolu twize tubalagule bagikulu, tuje tukasimbe bugota mipolu tubalagule bagikulu, ilibiza hana bupila gete buja bakabimba mta bajeti.
Unajua mimi bado nashindwa kukodoa, yani huyu bi mkubwa ananitaka nini katika maisha yangu? Mbona ngolo wanje kila siku inakuwa mingi yani? Siku baada ya siku lazima aanzishe vitimbi juu yangu. Sasa mimi nashindwa kumsoma, yani najaribu kumzumu, yani ubi mkubwa yani kuna kitu gani ambacho anakitaka ili mimi mradi niweze kubaki na amani basi yani. Maana kwa imani sina raha sasa. Dakika za mwisho yani naishi yani ile kinyonde nyonde kama mtoto yatima. Lakini yote sababu ni huyu huyu bi mkubwa ndio ile analetea miusho katika maisha yangu. Anyways, Wewe alivyokuita huko kwake amekwambiaje?
Yeye alikuwa ananieleza tu mahusiano yako wewe na Vai. Ameniambia kuwa ameshakwambia mara nyingi sana uachane na Vai, lakini hutaka kumuelewa. Na kilichomuumiza zaidi, wewe kumchukua mtoto wake nyumbani bila ruhusa yake kwenda kuishi naye nyumbani kwako. Kwa hiyo yeye anachosema, kama usipoweza kumrudisha binti yake, atakufanya kitu ambacho hujategemea katika maisha yako. Aidha akupeleke polisi au familia yako nzima ipate matatizo. Na kuishia hapo tu. Amenipa mpaka mimi jukumu la kuja kuachanisha mahusiano yako na Vai. Mimi nilichomwambia hiyo kazi siwezi kuifanya, utanisamehe. Kwa sababu mimi yule kwanza ni kaka yangu. Mbali na kuwa ni kaka yangu, siwezi jua mahusiano yao walianza vipi, na siwezi jua wenyewe wanapendana vipi, siwezi jua kwenye mahusiano yao wamevumiliana kiasi gani. Na mimi ninachofahamu wanapendana sana. Mimi nilichomwambia hicho.
Oh, asikia babu. Huyu bi mkubwa wewe achana naye. Kwa sababu dakika za mwisho mimi kashanifanyia ngolo anje kibao. Kashanifanyia mazegele kibao, lakini ile nimetula tu muone. Kwa sababu sihitaji filimbi ziwe nyingi. Unaelewa? Na light kama ungekodoa ule bi mkubwa na mieusho kiasi gani, mimi nafikiri wewe mwenyewe ungetula, usingeweza kwenda kumsikiliza hizo ngolo anje zake. Sasa wewe kama ukikutana naye tena, na kama akikuita akakusimamisha akataka kubonga na wewe kwa mazingira yoyote kuhusiana na mieusho hii anayokupangilia, achana naye. Yule bi mkubwa sio. Yule bi mkubwa mimi anitakie mema. Kwa hiyo wewe mpotezee kabisa, achana naye, usimfuatilie hiyo mieusho yake.
Sawa, lakini mimi nataka nikuulize kitu kimoja kakaangu. Kwa yule mama, jinsi nilivyomsikiliza anavyoongea kwa hisia na kwa uchungu kiasi kile, inaonyesha dhahiri kuwa anakuchukia. Mimi nataka nikujue kitu kimoja. Umemfanya kitu gani yule mama mpaka anakuchukia kiasi kile kakaangu?
Wewe achana naye babu. Unajua huwezi kumfuatilia mtu mzima ovyo kama yule. Si unaelewa? Sio kila kitu anachokifanya kitakuwa kina maana. Vitu vingine anaamua tu kufanya yeye mwenyewe kwa maslahi yake. Unajua katika maisha hapa kila umri unavyozidi kwenda, yaani kadri unavyozidi kukata kilomita, ubongo unazidi kukauka. Kwa hiyo ile inapofikia umri unakuwa mtu mzima, unaenda uzeeni, ubongo unakauka, unakuwa kama kidongo. Kwa hiyo ile dakika za mwisho mtu hata ile uwezo wake wa kufikiria, ile complex system ndio ile inakuwa yani haelewi tena, ndo kama ule bi mkubwa ule. Ule bi mkubwa ule ajui analotendalo ujue. Dakika za mwisho anafahamia ushu yani kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo ndo ile maselengedaza yani any time yani anakuwa haelewi yani kama ile sexual interface na nini, si unajua zile. Kiingereza nayo sometimes ikikaa sana unakuona kama vile unajua huwezi kunielewa. Lakini wewe mwanangu achana naye, ubi mkubwa hana lolote la maana.
Mimi nimekuelewa kakaangu, lakini mimi nataka nikushauri kitu kimoja. Kwa nini usifanye uungwana ukamsikiliza bi mkubwa kama jinsi anavyotaka? Maana hata mimi mwenyewe nikikaa nikifikiria maneno ya yule mama, naona kabisa haiko sawa. Itakuja kuwa ni tatizo kubwa sana kwenye familia yetu kaka. Vipi kama yule mama akija kufanya tukio kubwa sana juu yako? Wewe huoni sisi ndugu zako ndio ambao tutakuja kuteseka? Kaka, mimi naomba ulifikirie hili jambo kwa umakini sana kabla haijakuja kutokea lolote lile.
Wewe mwanangu ujue nawe ushaanza kulocha. Wewe ushaanza kuwachawa ujue. Umekula mlungula nini na bi mkubwa? Wasikia mwanangu. Unajua watoto wa kiume ile wanatakiwa wafuate mstari hivi. Kodake makade kenda kende kauli moja unajua zile. Haina ngolo anje haikati kona. Kwa hapa hakuna habari za kujamba jamba tena. Sio unaelewa? Mtu akizima taa unakata umeme. Sio unaelewa? Akiwa fair na wewe baridi unaishi naye kigwa imani. Kwa hakuna habari za kuandafia hapa. Mimi nishaamua kutulia na mama mtu ule pale, hata kama wazazi hawataki mimi nafanyaje sasa? Au mambo yote tushafuata utaratibu wote, leo wanakaa na bibi mkubwa hivi nampangilia ndonga. Oya, mimi binti yako ile nimemuelewa baridi barafu. Ni bless mimi binti yako nitulie naye, mtu hataki. Mimi nafanyaje? Kwa dakika za mwisho tuangalie tu ile destination itakuwaje huko end, si unajua. Poa, sikia. Kwa hiyo vipi, mimi nimekusoma mwanangu, ushauri wako. Nilikuwa nataka nijue tu kitu gani kilichokuwa kinaendelea. Ila kwa sababu ushaanza habari za kumbwela mbwela baridi, wewe jikatae. Poa babu, jikatae basi, mbona kama hivyo?
Baba bure kabisa ile. Unakaa unajamba jamba vitani, uone kama waishtua maadui.
Kama mtoto kaenda wapi? Afu inavyoonekana kabeba mizigo yake yote. Unataka kuniambia ameshaondoka? Sasa kama kaondoka, kazi yangu atanifanyia nani? Na yake mimi ndio nilikuwa nategemea yeye anifanyie hii kazi. Hii mitoto ya namna gani jamani? Ai, mitoto ya dawa. Na yake mitoto ya dawa haisikii. Kakangu alimpataje pataje yule jamani? Navurugwa. Si niende mwenyewe. Na nikienda mwenyewe wakiniona tu wanajua kubwa la maadui ameingia. Hapa nabidi nifanye kitu. Na hakuna kinachoshindikana.
Lo, mwanamume mzima unaingizwa mjini. Hivi wewe kuingizwa mjini na kifurugobe kama yule? Yaani mimi nilikuona mjanja, mwanamume jemedari, kumbe hamna chochote. Hivi wewe, hivi hata siweza kusoma au sijui? Kifurugobe kama yule anaweza kuwa mwanafunzi kweli? Muda mwingine uwe na akili, sio unaingizwa ingizwa tu mjini na wanawake wa kijingajinga. Yaani nilikuona mjanja wewe, hasa kwa taarifa yako pale umepigwa.
Sasa kidogo mambo, mimi kimenileta hapa, nataka nijue tu ukweli. Maana kuna watu nimeuliza na ameniambia nikufuate wewe kidogo mambo. Ndio unajua ukweli kuhusu ule demu. Sasa wewe nakushangaa unaniambia mimi nimetapeliwa maana nimepigwa, sikuelewi. Sasa mimi nataka kujua tu kwamba ule Mwajuma ni mwanafunzi au sio mwanafunzi.
Hivi wewe usichonielewa hapo nini sasa? Wewe kusoma ujue hata picha uone? Kama ulitoa hela kwa kujua yule ni mwanafunzi, wakakutishia kukupeleka polisi sijui miaka 30, ndugu yangu umepigwa. Yule wala sio mwanafunzi na hana sura ya kusoma kabisa.
Unajua yule demu kazingua sana yani. Yaani kazingua kinoma yani. Dakika za mwisho yule demu kanipiga 200,000. Afu 200,000 yenyewe sio ya kwangu, ni ya bi mkubwa. Oya, bi mkubwa ananisaka kinoma yani. Hapa yenyewe ninapokuambia nimetoroka kwa bi mkubwa. Naishi tu mitaani yani kwa wanangu. Yaani hapa mimi sielewi naishi vipi yani. Na nikirudi kwa bi mkubwa kule anataka 200,000 yake. Waza mimi naishi vipi hapo yani? Kidogo mambo, mimi naishi vipi hapo? Sasa mimi ninachohitaji hapo nipeleke nyumbani kwao. Mimi nitajua naruka naye vipi, kwa mapanga au kwa visu. Shida yangu tu anipe hela yangu kwanza.
Aka, sitaki tu uniuzie kesi sio na faida ndugu yangu. Uwe mimi nimekusanua tu ili uelewe kama yule sio mwanafunzi. Ila hizo habari za kuniambia mimi nikupeleke kwao kafanye fujo mwenzangu miaka sizitaki. Cha kukusaidia tu hapa kwao hapo kwa mzee Simba wala sio mbali. Ukimaliza mambo yako wewe nenda, kama yamalize wewe, ila mimi sitaki unishirikishe.
Muone kwanza fisadi kiwembe wewe. Anavyojiseksisha na mabwana za watu kama vile anadaiwa mkopo. Nyo, una haya wewe. Hivi kwa nini unanitafuta nini wewe? Yaani umeniganda, nilikuwa na muuni wangu kule, nilikuwa sina hata shida. Bibi ukajipeleka mwisho niko na yeye nikuachie. Yaani leo nimepata zangu mzungu mwenyewe kinanisaidia, nikiwa na shida zangu mwenyewe, baby na shida hii, baby ananisaidia. Mama naye nakwambia huyo nyuma, nakwambia nikinyanyua mguu Mwajuma naye nakwambia mguu nyuma. Kwani wewe unataka nini shoga yangu? Maana nikuulize, maana tuulizane leo. Wewe unataka nini? Unataka nini? Maana ulikuwa kwa kipanya kule. Kipanya umemganda, umemganda kasa. Cha kufia nini? Nikaja kuokota Mwarabu wa Dubai, labda na mimi nitapata kubadilisha mbegu. Mama na wewe upo umejaa tele kama pishi la mchele. Ehe, nikusaidie nini? Una haya wewe, kazi kupalamia mibwana za watu tu. Uwezi kutafuta yako ukatulia. Utakufa vibaya wewe na wewe mbamba wako, nakuhurumia, nakuhurumia maana Mwajuma uniwezi nini wewe? Baba wangu hivi unaliweza wewe? Unaliweza mtoto wangu wewe? Yaani umeshinda watu na viatu utaweza wewe? Sasa leo nataka nikuonyeshe kilichomtoa kanga manyoya. Mtazame kwanza na wembamba wake. Alafu na wewe zungu, kwani kwangu umekosa nini? Hivi kwani unashindwa kutulia na mwanamke mmoja? Kwani unatuchangana changana kama maharage? Eh? Nakuuliza wewe usiokuwa na haya.
Hebu niangalie mwanamke wako nilivyolembuka. Unafuata nini kwa mti mkavu? Kile mwanamke chenyewe kimekonda kimbaumbau kina hata supu, maskini ya Mungu. Hebu niangalie Mwajuma mkomavu kwanza nilivyolembuka. Nitazame vizuri Mwajuma mkomavu nilivyo unaona. Angalia, usipepese pepese macho. Angalia vizuri huko. Haya, unafuata nini kwa mti mkavu? Mshenzi mkubwa. Na wewe nataka nikuonyeshe mimi. Yaani mtataka nimchakaze leo mbele yako. Alafu mwenyewe utajiona, kusubiri nikuonyeshe.
Oh. Nuna. Tula. Sasa nisikize kishawali. Tena nisikize sana kwa makini. Nataka hela yangu. Nahitaji hela yangu Mwajuma. Nitakuharibu. Wewe usijikuta tapeli, umekuja na wenzio hapa kujifanya leka kazi zako ndugu zako, mwisho wa siku mmenitapeli laki mbili yangu. Eti wewe mwanafunzi natakiwa nitoe hela, la sivyo mtanipeleka jela. Oya, nahitaji hela yangu. Mwajuma nakuumiza, nahitaji hela yangu.
Tena mwambie huyo ajijue. He, mwanamke wa hovyo wewe. Mwanamke mzuri, mdada mzuri, lakini hauendani na tabia zako. He, wa kumtapeli kaka watu wewe, toa hela za watu, vikiliwa kwa kungu na kwa mwali viliwe.
Nisikize kidogo mambo, usiongee sana. Yaani ta. Tusiongee sana. Huyu hela ataenda kuzitoa geto au atatolea hapa hapa. Oa, nahitaji hela yangu. Nahitaji hela yangu. Hii ananikimbia. Ananikimbia kidogo mambo. Ananikimbia yule mshamba. Namfuata hadi kwao sasa. Atanijua mimi ndo nani, mimi zungu. Sio mboga maziwa. Oa, hey.
Mama, ina maana wewe uchoki tu kunifuatilia eh? Ina maana wewe ukikaa huko nyumbani muda wote unawaza tu jinsi ya kunivunjia amani yangu, si ndio? Kutwa wewe unanifuatilia tu mimi. Kwa nini lakini ubadiliki mamangu? Kwa nini upendi mimi kuniacha niwe na amani? Hicho unachokihitaji mama, nishakwambia mimi sikiwezi kukifanya. Mimi siwezi kuachana na Gozi, nielewe, ifikie hatua mama unielewe. Aya, leo umekuja hapa, unajipia gani?
Mwanangu, sio kila unavyoniona basi mimi nimekuja kivita. Leo sijaja na ugomvi kabisa, nimekuja nina amani toka moyoni. Nimekuja kuwasalimia tu wanangu, nimewamisi. Nimekuja kuwaoneni. Unajua sisi watu wazima eh? Kuna muda tunafikiria, tunaona kama tunakosea, kwa tunarudi nyuma. Kwa nimekuja kukusalimieni tu wanangu. Kama nimefanya vibaya kuja kukusalimia mwanangu, basi ngoja mimi niende. Maana kila ninavyokuja mimi hapa basi naonekana nimekuja kwa ugomvi. Lakini si hicho kilichonileta leo mwanangu.
Sawa, kama leo hujaja kiugomvi, kilichokuleta hapa ni nini?
Mimi sasa nimekuja leo kuwaonyesha kwamba hizi tofauti zote zilizotokea zinaweza zikaisha, tukaanza upya na maisha kawa kama zamani mwanangu.
Mama, hivi uko serious na hicho unachokiongea?
Mwanangu, yanatoka moyoni. Mimi moyo wangu mweupe.
Sawa, kama ndo hivyo, hata mimi nafurahi kusikia hivyo mamangu. Lakini huko nyuma nilikuwa naandaa chakula. Kwa hiyo ngoja tupike, tule, alafu tukae tuongee vizuri.
Kwa jinsi leo nilivyokuwa na furaha, nataka kazi zote za hapa nizifanye mwenyewe. Umesema jiko liko huko nyuma, kwa nataka nikapike, tukae tule wanangu, tufurahi. Kwa ngoja mimi niende nikapike.
Gozi, yani huwezi amini, mama amekuja tofauti kama tunavyomjua. Nisikilize, yani hata mimi nilikuwa najua hivyo hivyo kwamba kaja kufanya fujo, lakini cha kushangaza ndio kwanza yuko anapika. Hebu nisikilize, mimi mwenyewe nilijua kaja kufanya fujo au kunichukua nirudi nyumbani, lakini ndio kwanza yani tumepiga story, huwezi amini, tumeongea, tumecheka. Yani mimi ninavyokuambia hivi, mimi naona mamangu kabadilika, yani kabadilika kabisa hivi ninavyokuambia, mpaka saizi yuko jikoni anapika na anasemaje, anataka tule pamoja Leo tushinde naye, tucheke naye, yani wewe acha tu, yani na furaha huwezi amini. Sasa sikiliza nikwambie Gozi, wewe njoo. Njoo, mimi nakwambia mamangu kabadilika. Wewe uamini kitu gani bwana, wewe njoo. Ah, sawa.
Naona leo umeamua kutisha mamtu. Sababu nikiangalia hapa ile naona kabisa kwamba muda gani ambao umeutumia kukaa jikoni, si unajua zile.
Ndio hivyo. Tena mama alikuwa anahitaji tule chakula kwa pamoja. Ndio hivyo, wewe umejichelewesha huko ndo kashaondoka, maana leo alikuwa na furaha kama yote.
Ah. So unajua tena mitikasi yetu lazima ukomae na game, si unajua mambo yalivyokuwa magumu. Kuna kazi pale, kwa hiyo ilibidi niimalize ndo nitoke. Ila mamtu, mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize. Sababu kimazingira mimi hapa nimeacha buku mbili. Unajua, japokuwa chele ilikuwepo ndani, kwa hiyo hapo nilitegemea kwamba leo utatengeneza ndondo na ubeche nini tunaishi nalo kama kawaida yetu. Lakini mwisho wa siku narudi hapa nakuta ile mazaga kama yote, yani hao samaki, sio mixer mibamia nini. Huku pembeni naona mazaga nini, mambo ya kuongeza damu, mijani mijani. Au kama baby. Mbona kama hivi rafiki yangu?
Yaani huwezi amini, ili kujua mama kama kafurahi, kaongezea pesa tumeongeza hivyo vitu.
Au sio? Naona kweli bi mkubwa ameamua kuchange. Ameamua kubelieve sasa kwamba sisi ni watoto wake na anatakiwa aishi na sisi vipi. Hivyo ndio inavyotakiwa. Unajua sometimes lazima inafika time unabadilika mtu ile unaishi maisha ya kweli. Ting tang ting tang, mtu unakuelewa, unaeleweka na jamii, unajua. So ile michezo walikuwa wanatuletea bwana. Leo nita enjoy.
Vipi tena?
Mamto. Unajua leo nakuona umebadilika sana. Yaani leo umekuwa kama malaika yani. Kimazingira nikikuzumu yani najisikia kabisa moyo wangu yani kama vile nacheza kuchotae, si unajua. Kiukweli nakupenda sana Bi Tausi.
Kweli mwambeze kimaini, moyo wa mtu ni kichaka. Mimi napendaga mwanao na nipendaga mimi, yani hapo ndio na data na kutwa nyuma nyuma, aishi nifuatilia mpaka kwa waganga, huyu mama nanendea. Ah, anajiona mtoto wa 2000 hajakuwa hajakuwa, yani kwangu mimi anataka nini ama anataka kuniua kuniua. Nasema mama mama, mi mwanao mama, ila unanikosea, minaumia sana, yani wangu mama, furaha yangu mikunipora. Penzi la mama mkwe, hili penzi la mama mkwe.